Asalamu alaikum wale ndugu zetu wa Kristo, Bwana Yesu asifiwe. Mimi mwanzo ni kuwashukuru tena kwa mara nyingine kwa kuja kwa kongamano hili la wanahabari ambalo ni kikao ambacho tunakitisha kila wiki ili kufanya mawili, kuwapa taarifa vile zinavyojiri na kuwapatia mtazamo wetu katika mambo tofauti tofauti ya kikaunti kuhusu uchaguzi unaokuja. Sisi mwanzo tunajua katika nyoyo zetu na kwa imani zetu kwamba mwanzo sisi tumepata ushindi na UDA Kenya Kwanza ndio itakayoshinda halaiki ya viti ndani ya Mombasa, ikiwemo governor, useneta, women rep, wabunge tofauti na ma MCA. Na sisi pia tuko na imani kitaifa kwamba rais wetu ashashinda. Sasa tumeona ule mchecheto wa wenzetu. Sisi hatusimami na Raila Odinga. Raila, wazungu wanasema would have been a walk in the park, ama kilugha zetu za hapa mitaani yule ni mswaki. Ingekuwa tumetangaza ushindi miezi mingi iliyopita. Sisi tutasimama na serikali ya Azimio. Raila ni mgombea wa Azimio. He is the government candidate, the government project, the government puppet. Yeye mwenyekiti wake anaitwa Uhuru Kenyatta katika chama cha Azimio. Kwa hivyo sisi tutajua sisi ndio tuko katika ile hali ya upinzani na serikali. La kwanza, wamekuwa kwa muda mrefu sana wakikataa majukumu kwa ile hujuma waliofanyia uchumi wa Mombasa kupitia kuhamishaji wa baadhi ya majukumu ya bandari. Wikendi hii imejiri wazi wazi kwamba huo ndio ukweli wa Raila Odinga, mzee wetu wa vitandawili, safari hii vimeteguka. Huyu jamaa anayetoka Uhuru Kenyatta na huyu jamaa yetu wa madevu bila akili, kwamba wao walishirikiana katika kuhamisha bandari ya Mombasa, katika kujinufaisha kibinafsi na bandari ya Mombasa, na baada ya hapo kudhoofisha hali ya kiuchumi ndani ya Mombasa. Kwa hivyo wale panya ama wametegwa na hawezi kuepuka. Huyu mmoja, kwa nini mimi namzingatia namwangazia zaidi huyu wa Mombasa? Ni ule usaliti alioleta ndani ya Mombasa. Akaweka mabango hapa akijiita mtetezi na mkombozi. It pains us. Linakera sana kwamba kijana wa kipwani atashirikiana na watu mafisadi, na yeye mwenyewe sisi tunajua ni mfisadi. Kujifanya yeye ni mkombozi ndo akutoka ukombozi mpaka usaliti. Yeye na familia yake wakadhoofisha maisha ya halaiki ya mamilioni, wakaiua Mombasa ili kujinufaisha wao wawili, ati walikifikiria watatoka alafu waeke kikaragosi chao. Na huyu ndugu yetu mimi sipendi sana kumwangazia. Huyu hapa, huyu ndugu yangu anaiuza sura bila sera. Mwajua wengi wenu mimi na treat na ile na wazungu wanaita kid glove. Lakini katika kushirikiana na wasaliti, you are no longer our friend. Huwezi wewe ukatumika. Muliposikia nyinyi pale Shahbal alipoambiwa wajitenge, muliambiwa ulikuwa ni uamuzi wa Raila Odinga, wa Uhuru Kenyatta na Hassan Joho na Abu Joho, na sasa mumejua sababu. Walijua hichi ndio kile kikaragosi kinaweza kulinda maslahi yao. He is a man who's clueless without an opinion, who has stood for nothing and fought for nothing. Therefore they know he will stand for nothing. Wanajua sisi kina Mohamed Ali, kina Mwaguya, kina Selina, kina Fatma, all our lives we've stood for something. We have had to fight for respect. We have had to fight for integrity. We have had to fight for our lives. We have had to fight for our families. We've had to fight for something we believe in. We've had to fight for everything. Nothing to us has been given on a silver platter. Pale tulijiweka, sijawahi kutumia jina la baba, sijawahi ni just a surname. Sijawahi kutumia jina la mzee. Wengine wote hawa, mtoto wa Odinga, mtoto wa Moi, mtoto wa Kenyatta, mtoto wa Sharifu. Safari hii tutaamua kivyetu. Enough is enough. The hizi dynasties, the way wamehujumu watu, wanaenda kuteza na watu madhumna wakiwaacha hapo hapo, wakijiita ground, watu wa down to earth. Safari hii na mapicha yao na ma Facebook na ma Snapchat na ma TikTok, safari hii tuko nao. Kwa hivyo, alafu nikamsikia yule mmoja, sijui nini katika sisi watu wa Mombasa imemtia lile jamaa la madevu Na Katerina fikra kwamba yeye na Ruto wako daraja moja, ati mimi ndio deputy party leader. Wewe ni deputy party leader because wewe wampa Raila pocket money na alafu unamlipa protection money kwa uwizi. Raila huwa ana laundry yake pale Upper Hill, unamlipa kitu anakuita wewe msafi kama pamba. He protects you. Raila is the vanguard of corruption. Kwa hiyo alafu wewe unaenda kule Masiaya na mawapi siku hizi unajifanya marali ambayo si yako, ati wewe utakuwa waziri wa land ili wewe na wale wawezi wa ardhi tunaowajua muendeleze wizi wenu. Nyinyi mnajua hapa Mombasa nani amekuwa akiiba ardhi? Mnajua kwa nini majumba yao karibu yote yako katika viwanja vya county? Mnajua hata familia, nyumba zao za familia ziko wapi? They've done nothing in their lives apart from hard, or that is called hard work. Kuwa na pesa doesn't mean you are working hard. Hata robbers have money. These people are just that they are polished robbers. Wanakaa katika maofisi wanatumia political power kuturob. Alafu yule jamaa anaenda kusimama kule Nyanza, sijui hata anasema yeye ni level, sijui Mudavadi hatoshi, sijui nani hatoshi, sijui Wetangula hatoshi, Rigathi hatoshi, wewe ndio utoshi ndugu yangu, Kimombasa tu kinkushinda. Ati wewe watu wa Kasumba na Raila, mpe Raila pocket money yake, wewe maliza uende wewe na uhuru wako. So this is the kind of thing, ile ujinga umekuwa katika hii nchi ambayo sisi katika hii Mombasa ambayo sisi tunataka kukomesha. Kwa hivyo sisi tunataka mambo mawili Auditor General afanye, na sisi tutaibuni hiyo hata kabla hatujaingia katika serikali. One, afanye forensic audit ya Mombasa County ya 240 billion ambazo amepewa Hassan Joho katika miaka 10 kuanzia awe governor. Na twajua huo ufadhili ulitoka wapi? Twajua alimtumia kina Anyang' Nyong'o na wengine waliokuwa katika committees katika Senate kujihifadhi. Sisi tulikuwa hapo badala ya kuhujumu wanalindana. Mkiangalia kwa miaka hii 10, kamiti ile ya oversight ya Senate imekuwa na mwenyekiti wa ODM. Wakati ule ilikuwa Anyang' Nyong'o, alafu akachukua nafikiri huyu kijana wa Homa Bay. Wakamlinda ule uwizi katika county za ODM. Na sisi tunataka forensic audit of all the money lost including the revenue collection katika Mombasa County. La pili, tunataka lifestyle audit. Si Auditor General alisema ukionekana unakaa kaa hivi atuambie zile nyumba nizipata wapi? Hakuna biashara hapa na ile jamaa ambayo tunajua anafanya. Biashara yake ni kuibia county na kuchukua haya madili ya poti. Kwa hivyo tunataka lifestyle audit tupate kujua, tuangazie directly where is the source of wealth. 10 years wewe kila wakati unapiga si picha, sijui umekaa hivi, sijui umekuwa hivi, sijui ili watu wazungumze viatu vyako vya Louis Vuitton na ili wasiangazie maadili yako na akili yako. You know, whenever you have nothing to offer, vanity becomes your space. Kila wakati watu waangazia, uliona jilebo lile, uliona lile, alivaa lile la mtoni. It is to divert our attention from the real issues. Na mara wanaimba zile manyimbo, mara wanatuletea hivi. Kwa hivyo sisi tunataka hayo mawili yafanyike. Na la mwisho ni kuadhari tena watu wa Pwani na Mombasa. Sisi ndio kile lile vuguvugu la mageuzi. Sisi ndio ule muungano wa mageuzi. Sisi tunataka kuhakikisha kwamba tumeleta mwanzo mpya. Sisi ndio tunataka kurudisha poti yenu. Sisi ndio tunataka kubadilisha maisha yenu. Wale wezi wameshikana, wale wezi wameingia katika Azimio, wale wezi wamezimia, wako na vikaragosi kitaifa, wako na vikaragosi hapa ndani ya Mombasa. Na mimi nawaomba, nawasihi, na waashiria watu wa Mombasa, if we want to genuinely change the course of our politics and the state of our county, hayo lazima sisi tuyaangazie. We have the issues on our side. Ardhi zetu, maji, masala ya huduma za afya, yote can only be achieved through a Kenya Kwanza government in Mombasa and nationally. Alafu nitakomea hapo. Mnajua sisi tumetangaza ushindi tayari. Na wale wenzetu wamejua kwamba sisi tuko katika hali nzuri ya kuweza kushinda hichi kinyang'anyiro cha ugavana na vinyang'anyiro vingine ndani ya Mombasa County. Wasiwasi umetanda. Na ndugu yangu Mohamed Ali atazungumzia ule wasiwasi. Twamuonya huyu aitwaje, Abu Joho, huyu Abu, wewe usifikirie wewe peke yako ndio unazaliwa mitaani. My brother, safari hati sijui yeye sijui mafia sijui wazima simu sijui atembea na tuktuk, hata sisi tutakufuata safari hiyo. Hiyo game zako za kutisha watu zimeisha.
Hiyo katisho wale wanaokana kina nyinyi hapo, hao watu hapo kando kando kando. So hivyo sisi tuwaambia wewe, nyinyi watu, wewe Abu, usifikirie utapanga hasia safari hii. Usifikirie utapanga uwizi. You will not succeed. Wewe umezoea sana watu wa Mombasa wewe. Wewe ndio umeharibu mji na ndugu yako. Nyinyi ndio hata mmeharibu hii. Huyu alikuwa ODM, mimi nilikuwa ODM, Mvurya alikuwa ODM, Moha alikuwa ODM. Kingi alikuwa ODM, Aisha alikuwa ODM, Mvurya, kila mtu alikuwa ODM. Hawa ndugu wawili hawa wakafukuza kila mtu. Angalia sasa amemfanya mzee amekaa tupu tupu ndani ya pwani. Amebakia yeye na Bezimba na Mishimboko. Hiyo ndio timu inaweza kupambana na sisi kweli? Kwa hivyo sisi tumwambia huyu jamaa, Mwa atakwambia zaidi. Safari hii tutakwenda na wewe mundu kwa mundu. Huwezi kututisha wewe, kwani ulifikiria ulizaliwa Old Town gani ama Mombasa gani ama ulikaa mtaa gani ambao unaweza kutisha sisi? Vipeni vyako vya kuiba bro. Safari hii tutakukomesha.